Naam, hujambo na karibu mtazamaji na msikilizaji wa Bongo Trending ambao unaendelea kutufuatilia pia kupitia YouTube. Mimi leo nataka tuzungumze kuhusiana na tukio ambalo limetokea Septemba 7 mwezi huu hapa. Namaanisha tarehe 7 ya mwezi huu, tukio la kushambuliwa kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mbunge wa Singida kule Mashariki, ambaye ameshambuliwa na risasi na watu ambao wasiofahamika. Mimi nataka tujiulize ni nani hasa ambaye alikuwa amedhamiria, ni nani hasa ambaye alikuwa anataka kumuua Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa sababu ukiangalia yale matundu ya risasi upande wake wa gari, utajua kuwa watu hawakutaka kumtisha tu, walidhamiria kumuua. Niungane na Watanzania wenzangu kwanza kumuombea Mheshimiwa Tundu Lissu dua ili apone kikamilifu. Kwa sababu wote tunatamani apone Mheshimiwa Tundu Lissu, mwisho wa siku arudi na kutuambia yeye anahisi nani ambaye anahusika ama nani ambaye yuko nyuma ya pazia ya tukio lile. Kwa upande wangu nimejiuliza maswali mengi sana kuhusiana na shambulio hili la kipekee kwa mbunge ambalo sijui kama limeshawahi kutokea shambulio jingine kama hili hapa nyumbani Tanzania. Na kuna vitu vingi sana ambavyo nakuwa najiuliza mimi mwenyewe na malumbano ya fikra ndani ya nafsi yangu kuwa ni nani hasa ambao walitaka Tundu Lissu afe. Maoni yako pia yatakuwa yanahusika kwenye comment box hapo chini, na wewe pia unaweza kufunguka hapo chini ukaniambia wewe unafikiri ni nani hasa ambaye unadhani labda atakuwa ametekeleza kitu hiki. Lakini mimi nimefikiri wahusika katika dhana nne. Kwa upande wangu mimi nimefikiri wahusika katika dhana nne. Nitazichambua dhana hizi moja baada ya moja. Lakini dhana zenyewe ni hizi hapa. Washambuliaji huenda walikuwa vichaa fulani tu, yani kikundi fulani cha watu ambacho hakifahamiki, kama ambavyo wengi tunasema hivi sasa. Lakini raia wenye chuki na Lissu kwa kukalia kooni serikali. Hii ni dhana yangu ya pili kwamba huenda hawa pia ni wahusika. Wakawa ni raia wenye chuki na Lissu kwa kuikalia kooni serikali. Lakini nambari tatu, yumkini inaweza ikawa serikali yenyewe. Hiyo imesimama kwenye nambari tatu. Lakini nambari nne ni watu wenye chuki na serikali, ama kwa Kiingereza kundi hili tunaweza tukaita false flag attack, ili wasiingizie serikali uovu huu. Yani ni wanaweza wakawa ni watu tu wenye chuki na serikali. Tuanze na dhana ya kwanza ambayo mimi nimeiweka kama vichaa fulani tu, ama unaweza kusema random act, kwamba ni kikundi fulani tu cha watu ambao hawafahamiki, wanaweza kuwa vichaa tu fulani. Hii inawezekana, lakini inakinzana na taarifa za kuwa Lissu alikuwa anafuatiliwa na magari kwa kipindi kirefu. Huu mpango ulisukwa na pia walijua wanayemtaka hadi kumfuata mpaka nyumbani kwake. Kwa hiyo hapa sidhani kama ilikuwa ni random act. Dhana hii ni potofu. Kwa hiyo kwangu dhana hii tayari inakufa, kwa sababu ukiangalia Mheshimiwa Tundu Lissu alishapata kutoa taarifa kwamba kuna kundi fulani la watu wanamfuatilia. Kwa hiyo hapa sasa tayari kwamba mpango huu ulikuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo hawawezi kuwa tu ni watu ambao walichipuka tu ghafla wakatekeleza tukio lile. Kwa hiyo dhana hii ya kwanza inafia hapo. Dhana hii ya kwanza inafia hapo. Twende kwenye ile dhana ya pili kwamba wanaweza wakawa raia wenye chuki na Lissu kwa sababu ya kuikalia kooni serikali. Kwa sababu hii sasa inawezekana kabisa. Wengi walimshutumu Lissu kwa kupinga sera zote za serikali, mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo. Kuna watu walikwenda mbali zaidi na kusema wanataka serikali iwaruhusu wamuue, ndio maana kuna umuhimu wa kuwakamata na kuwafikisha mahakamani watu hao hapa, kwa sababu umeshuhudia pia watu wakiposti katika mitandao ya kijamii kwamba wanaomba ruhusa ya kumtoa uhai Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kile ambacho wao wanaona kwamba ni kupinga sera zote za serikali. Katika demokrasia ya watu tunashambuliana vikali kwa hoja, sio kwa kuumizana ama kuuana. Kama hii itathibitika, basi kuna umuhimu hasa wa kuwapatia ulinzi wanasiasa machachari wanaoibua siasa kali. Kuna uwezekano mkubwa dhana hii ni sahihi kwamba raia wenye chuki na Lissu kwa kuikalia kooni serikali. Hii ni dhana ya pili. Wewe pia unaweza kuongeza vitu vyako ambavyo uko navyo kwenye comment box below hapo chini. Lakini kuna dhana ya tatu ambayo hii sasa ndiyo dhana nzito kabisa. Watanzania wengi tunafikiri kwamba yumkini ikawa hivi kwamba watu wameanza kuihusisha serikali yenyewe, kwamba kuna watu sasa mitandaoni wanadhani kwamba serikali yenyewe ndio ambayo imeunda hii mbinu ya kumuua Lissu ili awaondolee kelele, Wengi wanasema kwamba Lissu amefichua siri nyingi za serikali kufikia kuwa tishio kwa serikali. Kwa maoni yangu huu ni upuuzi tu, na hii inakubaliwa na Watanzania wengi. Hoja za hivi karibuni zote alizotoa Tundu Lissu dhidi ya serikali zinaweza kujibiwa kirahisi sana. In fact, baadhi ya tuhuma hizo ambazo zinapishana serikali kwa Watanzania, kelele za Lissu zinaweza kuwa baraka ama blessing kwa serikali ya CCM ifikapo mwaka 2020. Kwa hiyo kumuua Lissu kutajenga hisia za uonevu na kuonea huruma Chadema utakapofikia uchaguzi mkuu. Kwa serikali haiwezi kufanya kosa hilo. Kwa hiyo dhana hii pia mimi kwa upande wangu ni dhana potofu ama ni dhana ambayo haina mashiko. Twende kwenye dhana ya nne ambayo nilikuwa nimeiweka pia kwamba wanaweza wakawa watu wenye chuki na serikali, wale tunaita false flag attack, ili serikali isingiziwe uovu. Hii dhana inahusisha watu wanaoichukia serikali, sio lazima wawe wapinzani, inaweza kuwa watu wa nje wanaotaka kumuondoa Rais Magufuli madarakani ifikapo mwaka 2020 kwa kuhusisha serikali yake na mauaji ya Lissu. Serikali ya Magufuli imeathiri maslahi ya watu wengi sana wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo akiendelea hivi hivi, ana uhakika kabisa kwamba ifikapo 2020 wao watakuwa katika hali mbaya sana. Sasa utaitoaje serikali hii madarakani ifikapo 2020? Unachotaka kufanya ni kujenga chuki kwao. Yaani unapandikiza chuki kwa wananchi dhidi ya serikali yao. Kama nilivyoeleza kwenye dhana nambari 3, watu wakiamini kwamba serikali imemuua Tundu Lissu kinyama, basi wataionea huruma Chadema na kuichukia Chadema. Kwa hiyo 2020 Chadema watachukua dola. Narudi hapa kwenye dhana nambari 3, nilikueleza kwamba serikali, ukiaminisha watu kwamba serikali ndio ambayo imemuua Tundu Lissu kinyama, basi watu wataionea huruma Chadema na kuichukia CCM. Kwa hiyo automatically ifikapo 2020 watu wengi wataipigia kura Chadema, kwa hiyo Chadema itachukua dola. Hiyo ni dhana nambari 4 kwamba ni watu wenye chuki na serikali ili waichafue serikali. Lakini je, nani hasa ambao wanataka kufanya unyama huu ili kuisingizia serikali ya CCM? Tujiulize, ni nani hasa ambao wanataka kufanya unyama huu ili kuisingizia serikali ya CCM? Nina dhana mbili au tatu hivi. Mfano, kuna kitu kinaitwa internal politics within Chadema. Internal politics within Chadema, lakini ni za pembeni sana na uwezekano wake ni karibu na sifuri. Kwa sasa ndio malumbano yanaendelea kichwani kwangu kwamba sasa pengine ninachokifikiri kiko sahihi, lakini please me I'm not crazy. Please unaweza ukafikiri labda ninachanganya kidogo, lakini baadhi ya michango mingi iliyowekwa hapa, baadhi ya wadau niliogusia tu internal politics within Chadema, na wengi kuuliza kwa nini sikufafanua hapa, naiongezea ingawaje mwanzoni sikuipa kipaumbele. Dhana ya tano, maadui wa ndani wa Chadema walitaka kumuua Lissu ili watimize malengo matatu yafuatayo. Hii ni dhana sasa kwamba huenda ni watu ambao kutoka katika kundi lile lile Chadema. Moja, walitaka kumuua Lissu pengine aondoe ushindani katika uchaguzi ujao wa mwenyekiti. Hiyo ni nambari moja. Nambari mbili, pengine Lissu aondoe ushindani katika uteuzi ujao wa mgombea urais ifikapo 2020. Tatu, Lissu atumiwe kama kafara ili kuipa Chadema mvuto wa kuonea huruma na kuichukua serikali katika uchaguzi wa 2020. Nimekupa vitu vitatu hapo. Kwa hiyo unaweza pia na wewe ukajadili na mimi hapo chini kwenye comment box. Mimi naitwa Daniel Kilonge na hii ni Bongo Trending. Karibu sana, endelea kutufuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe. Chao chao.